Ya, kuna hili sakata la Yammy pamoja na Dogo Pateni ambalo kidogo linazungumziwa lakini halijazungumziwa kwa ukubwa, lakini linaenda kuleta picha tofauti haswa kwa msanii ambaye anakuja kama Dogo Pateni ambaye amekuwa na mikasa ya hapa na pale, na hii inaweza ikamletea tena picha nyingine. Kuna mashabiki sasa hivi walikuwa wanamkubali, lakini wanakwenda kutengeneza tena taswira nyingine juu yake, wanakwenda kuamini maneno ya watu yaliyopita huko nyuma. Story ni kwamba Yammy alikuwa katika hii EP ya Yammy alikuwa studio na anataka kuandaa ngoma ya Singeli, akiwa anafanya pale na piga piga moja mbili tatu, lakini pale studio akamshauri bwana, lakini Singeli isingependeza kama ukaimba mwenyewe, alafu ukiangalia nini, alafu unaimbaje mwenyewe, naona hatapendeza, bora mtafute mtu mmoja ambaye ukaimba naye Singeli. Mtu akaangalia kwa haraka haraka mtu ambaye kwenye Singeli unamwona kwa sasa hivi yuko poa na kwenye market anakimbiza, akaona moja tufanye na Dogo Pateni. Wakamcheki Dogo Pateni, wakazungumza naye moja mbili tatu, tunatakiwa tufanye hivi na hivi na hivi. Bwana Pateni akakubali na wakaenda kurekodi ngoma. Kweli walirekodi ngoma nzuri kabisa. Yammy alifurahia ngoma yake, akafurahia kila kitu Pateni anachokifanya, mambo yakawa safi, kila mtu akaenda kwao. Shughuli ya maandalizi zikawa zinaendelea hivyo na hivyo na hivyo, lakini sasa mara nyingi wakati katika maandalizi ya shughuli kwamba waje washuti lini na lini, Yammy mara nyingi akawa anamcheki Pateni, namuuliza kwamba vipi mambo yanaenda, uko vizuri, hichi na hichi kipo fresh na hivi, akamwambia fresh. Kwa hiyo tutashuti, akamwambia uhakika tutashuti. Siku nyingine tena akampigia akamwambia bana vipi tutashuti shuti hivyo. Kesho yake akampigia akamwambia bana sisi kesho tunaingia location, kwa hivyo utakuwepo mwanangu. Pateni akamwambia bwana sister, mimi uhakika kila kitu mambo ni fresh, hakuna changamoto yoyote. Yo Yammy kiroho safi kabisa akasema bana mambo si ndio haya, basi kesho dondoka location. Na yeye akamwambia bana mimi kesho mapema kabisa mimi nitafanyaje? Nitawahi location. Haya ni maneno ya Pateni, lakini mwisho wa siku ni usiku muda fulani hivi sasa Yammy kama ameshajiridhisha kila kitu, mambo yamekaa sawa, kashawalipa baadhi ya watu, kashalipa kina nani, kila kitu, yani watu wamelipwa wote, kila kitu kimekaa sawa, mavazi ashagharamikia na kila kitu, yani kipo okay. Usiku huo sasa akasikia, akaiona simu ya Pateni, akaiokota, akapokea. Ya, kamcheki Pateni akamwambia, wa sister bana, moja mbili tatu, mimi sitaweza kuhudhuria kesho, naomba hiyo ngoma usifanyaje, usiitoe, yani tuiache kwanza, toa wakati mwingine, lakini si sasa hivi, nakuomba tafadhali, na hili swala limetoka kwa management na nini hivyo, mambo yakawa kama hivyo. Yammy alishtuka kweli kweli, akashangaa hii imekaaje? Yani leo unaniambia, yani unaniambia leo usiku alafu tunashuti kesho, inawezekanaje kitu kama hichi kiweze kutokea? Mbona kama ni unaleta mzaha katika kazi? Akashangaa, lakini akajaribu kumshawishi, hapana Pateni bwana, tunaomba tufanye tu hivi na hivi. Akajaribu kumbembeleza, akaona mbona dogo akakaza, akamwambia hebu ongea na watu management yangu. Yani Yammy akamkutanisha na management yake ili azungumze na Pateni, pengine mambo yanaweza kukaa sawa. Kwa hiyo management zikazungumza, lakini haikuweza kufanikiwa. Dogo alikaza na kazi kufanyika, lakini punde bana akiwa amekaa kaja na Bangeni kamtumia message kamwambia, bwana Yammy, kwambie kitu bwana, iko hivi kwenye hiyo ngoma ambayo umeimba wewe na Pateni, wewe umeimba vizuri sana kuliko Pateni, kwa maana ya kwamba umemfunika Pateni, na Pateni watu wamemwambia kwamba hiyo ngoma amezingua, kaimba vibaya, na ndio maana anaogopa kufanyaje, anaogopa hiyo ngoma uitoe, yaani usiitoe tena hiyo ngoma kwa sababu wewe umemfunika na yeye amekosea kuimba, yani uimbaji wake wenyewe singeli haukuwa mzuri kabisa. Kwa maana hivyo watu wakamshauri dogo hapo kazingua, ndio maana hataki kazi itoke, lakini hiyo namba haikutaja jina. Akamwambia mimi naogopa kusema, naogopa kukuambia kwa sauti kwa sababu niko nao hapa, ndio maana nimekutumia message hivyo. Yani akajaribu kumwelewesha kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo Dogo Pateni bana akazingua kwenye swala la nani, la Yammy. Lakini kwenye hiyo ngoma sasa, cha ajabu alikuja kushiriki hiyo ngoma ni Sajenti, kaja kiingia Sajenti. Sasa kwa sababu mambo ishafanyika, audio ishafanyika, kila kitu kwenye Audiomack, hii ngoma ilitangulia kufika tayari, ambaye alishaimba na nani, na Pateni, lakini walitegemea waje washuti sasa video, waje washuti na Pateni, ndo Pateni kazingua. Kwa maana hiyo kwenye Audiomack yuko kaimba na Pateni na ngoma tayari isharuka kwenye Audiomack. Lakini tukija huku kwenye digital platform zingine huku sasa ambazo zimetoka za hivi karibuni bwana, hiyo ngoma ameimba na Sajenti. Utajiuliza mbona kwa hiyo nyimbo ina majina mawili, nyimbo hiyo moja zimekuwa mbili zina majina mawili, lakini nyimbo moja wameimba watu tofauti, wameshirikiana tofauti. Kwa hiyo imekuwa ni ya kipekee kidogo na inashangaza. Ya hii nyingine ameshirikishwa Dogo Sajenti, ndio yupo huko na ameimba na nini na ya ngoma sio mbaya, ni nzuri.
Lakini sasa hapa tunaenda kumzungumzia huyu Pateni ambaye watu wengi sana wanamkubali. Na ukiangalia Dogo Pateni watu wanamkubali sana, watu wengi wakimchukia Dogo Sajenti kwa sababu wanaona kwamba Dogo Sajenti mieyesho hajui kuimba, Pateni ana kipaji na anaimba vizuri, kitu ambacho watu wanamkubali nacho sana. Sasa kuna kitu ambacho hamkijui. Mimi nazungumza kitu ambacho hii ni siri ambayo nilikaa nao muda mrefu sana. Kuna siku nilikuwa nipo maeneo ya Masaki kule Uncles Masaki kule, na ulikuwa ni usiku wa Pateni, na alikuwa anaachia ile ngoma Listen Party ya Sikupendi, na siku hiyo tulikuwa tulienda kufanya interview, nilikuwepo pale. Sasa tukafanya naye interview mara ya kwanza, tukafungua, kulikuwa kuna waandishi wachache, walikuwa kama wachache kadhaa tu, wengine media nyingine nyingine hazikuwepo, zilikuwa bado hazijafika, sijui zilikuwa zipo sehemu nyingine. Baadhi tukafanya naye interview. Dogo Pateni akaingia, akaenda kwenye show ndani kule, akaenda akafanya na nini, lakini baadaye wakamuita na nini aje basi wakafanya interview, kwa sababu kuna baadhi hawajafanya, yani media nyingi zilikuwa hazijafanya na interview ikiwemo Clouds na nyinginezo nyingi, umeona? Ikabidi aitwe pale bana. Dogo akaja, lakini alikuja kwa kusuasua sana, umeona? Lakini katika mahojiano pale alifanya mahojiano na wale waandishi wa habari, walimuuliza maswali na kuna maswali, kuna mwandishi mmoja wa habari alijaribu kuulizia tena swali la shule. Aka kama akajibu tena kwa mkato na nini, majibu fulani hivi. Yale maswali, yale majibu yakaanza kuzua mjadala juu yake. Lakini sasa kuna kitu ambacho kuna mtu mwandishi pale pale alizungumza, lakini acha nichomeshe tu anyway itakavyokuwa. Nazungumza, umeona, akafika Pateni ashaondoka, akamwambia bana, afu Pateni huyu anajifanya sana, ngoja huyu tunafanyaje? Tuko siku tutamkomesha, dawa yake iko wapi? Iko jikoni, mimi nachomesha. Kwa hivyo sasa dogo ajiandae, kwa sababu sio ajiandae tu, abadilike, kwa sababu haya mambo tayari yashatokea na mpaka waandishi wa habari wamejaribu kumkunjia kama hivi, yani kuna mafano anamkunjia. Sema sasa hivi upo wake upo juu sana, lakini aangalie anaweza kaja kapotea, kwa sababu kadiri anavyozidi kwenda mbele ni kadiri anazidi kuchukua rundo la maadui, anakwaza sana watu wengi. Sijajua, mwanzo nilikuwa nafikiri kuna namna watu wanamkataa kwa sababu ni dogo, kuna namna watu wanamdhalilisha kwa sababu ni mdogo, lakini kuna namna pia ukimfuatilia vizuri utagundua kwa nini agombana na kila mtu, au kwa nini kila ambaye anakuwa naye karibu anafanya naye interview au anafanyaje, kuna namna anaonekana ni mbaya, lakini Watanzania wengi tumekuwa tukisimama nyuma yake tukimtetea. Hivi Watanzania tunaomtetea tuangalie, je, katika kumtetea huko tunamjenga au tunambomoa? Kuna wakati tunamsifia sana, kuna wakati tunamuita last born wa taifa. Kile ambacho anakifanya unakuta anaharibu, lakini nyinyi mnafanyaje? Mnakuwa mnamkubali sana sana sana, yani mnapongeza. Haya, kwa ile alichokifanya kwa YAMMYI nyinyi mnampongeza. Unaona, kuna waandishi wa habari kama hivyo tayari washamkunjia sasa hivi. Oh? Kama just imagine akaenda siku moja akavuruga Clouds pale, akaenda akavuruga Crown, akaenda akavuruga labda Wasafi, akaenda ataenda mjini. Umeona bwana, kikubwa ni angalie namna ya kufanya, na muda mwingine awe na respect na kila mtu, na awe na majibu tu mazuri ya kuvutia. Sawa, unaweza kuwa ni style yake ya kujibu maswali, lakini mbona kuna uwezekano wa kujibu tu jibu simple na mtu akaridhika licha ya kumkwaza mtu katika jibu lako. Hiyo kitu inawezekana. Hiyo ilikuwa ni issue ambayo imetokea. Sasa wewe mtazamaji ambao wanatazama hapo, tuandikie kwenye comment hapo. Tuandikie, je, unamwonaje Pateni? Either sisi ndo tunamuhisi vibaya na kumtafsiri vibaya, ama hata wewe unavyoona sasa hivi mwenendo wake anakosea na yuko vibaya. Tuandike kwenye comment hapo. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV, lakini nyuma ya kamera bwana yuko Emmanuel.